Super Original Films.
Huku wageni tutafanyaje?
Ah, siwezi.
Ah, shida gani jamani haya?
Siwezi.
Sasa huku hata tusijui mtu yeyote, sasa nitaanzaje mimi?
Siwezi. Siwezi mke wangu. Naumia.
Basi acha nikimbie nikamwite kaka tuone atatusaidiaje.
Sasa mke wangu naumia.
Haya.
Naumia.
Bwana Nyoka,
Naam kaka.
kumetokea nini na nimekuacha mzima?
Naumia. Naumia kaka. Kiuno.
Tatizo nini?
Kiuno na mgongo.
Jamani, mimi hata nanishangaza huyu tunamekuwa mzima tu dakika mbili dakika mbili anza
Naumwa.
Kwani huwa anaugua nini nyumbani huko?
kulia.
Jamani,
Siwezi.
sasa itakuwaje?
Siwezi kaka.
Nini tatizo?
Tatizo kiuno sasa hivi.
Umepigwa na nani?
Sijaguswa mimi. Sijaguswa hata kuinuka siwezi.
Sasa tutajua shida nini?
Matatizo haya huwa unayo nyumbani huko ama?
Hata mimi nashangaa. Siwezi.
Bwana Nyoka, basi ngoja. Jaribu kulala tumbo, lalia tumbo tujaribu.
Jaribu tuone kama tunaweza kusaidia.
Jaribu. Tupate kama vije mafuta mafuta, tujaribu tuone kama tuta. Hapa je?
Siwezi.
Yaani mgongo wote unauma.
Mgongo wote.
Kiuno pia kinauma. Pole pole utaweza shemeji.
Jamani, haya matatizo gani jamani?
Sasa basi wacha nifanye mpango kwa sababu wanasema mchuzi wa mbwa unyoa moto moto. Wacha tuyashughulikie ya mambo kabla hayajakuwa mazito. Wacha nitoke nikatafute mtibabu nirudi. Kaka, wacha nikaangalie.
Sawa kaka.
Mangu, vumilia kidogo jamani. Kaka ameenda kuleta mganga, usijali.
Unamuona yule kuku? Ni vile tu mambo yangu nimewacha, lakini ningekuchinjia mimi leo yule.
Asante, mbona sijakuelewa? Si uende kwenye mada husika.
Hapo kwenye mada husika hapo. Yaani niko hapo hapo karibu. Ungeniangalia hivi, au ungeniona ni kidogo tu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za kupotea?
Ah, mama sijapotea, wewe ndio umepotea. Mama tutaki kuja kutembelea.
Hapa nina shughuli nyingi kweli.
Haya mama, tuachane na hayo. Nusra ninampata.
Nusra ameondoka kidogo.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Haya mazungumzo ni ya kwako mama.
Mazungumzo gani?
Mama, Nusra yashinda hapa kwako. Kulala ni kule kwao. Alafu sana nikiangalia hivi wale wazee wakiona kile kiwanja hakina mtu wanaweza kiuza. Ndio maana mimi nikaona kabla wauze wao tuuze mimi na wewe.
Yaani kwa kweli ule uamuzi uliochukua Yaani ulichukua yale makaratasi yale ya nyumba yale ukapeleka kwa mamake Karama. Ah! Umefanya vizuri sana.
Hasa nitakosaje kumpelekea make Karama na huyo ndo mama niliyebaki naye. Na isitoshe mimi naishi kwake. Kila kitu nafanya kwake.
Kijana, karibu kijana.
Naam. Asante sana bwana mganga.
Matatizo yako nayajua kijana. Kijana, kwa ramli yangu mimi naona hakuna lolote.
Bwana mganga, kwanza umeniambia matatizo yangu umeshayajua.
Naam.
Sasa hivi unaambia huoni tatizo.
Kijana, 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 mimi nakuomba, tatizo analo mwenyewe, ukweli wake ndo unaweza kumponya yeye.
Bwana mganga.
Wala hilo mimi siwezi kulifanya. Kwa sababu gani? Nusra mimi nimemchukua kama mwanangu na mali zake mimi nimeamua kuzitunza, na si tu yeye yuko na dadake.
Hilo nalijua.
Kwa hivyo siwezi nikafanya jambo hilo la kwamba niuze kiwanja chao.
Sasa mama, dadake tangu apotee, ushasikia fununu kama amepatikana? Bado. Sasa hapo tutasubiri nini? Tuuze kiwanja tugawanye pesa. Ule ni mtoto wa kike ataolewa. Sasa mama aking'ang'ania kile kiwanja cha kwako.
Sawa, ulifanya vizuri sana. Lakini sasa vipi, utaenda lini kule? Manake nakuona umenyamaza na tuliongea.
Kwa hilo usijali, kama naenda nitakwambia.
Utaniambia lini? Wewe hujapanga?
Saa hizi hakuna pesa. Siwaelewa kule ni mbali.
Hata kama ni mbali, mimi si tunatembea, ukichoka na kubeba mgongoni. Sasa mbona wanicheka?
Bwana mganga, niliyemwacha nyumbani kama sio sasa hivi basi ni walisali jalo.
Naam. Naam.
Sasa unaponiambia kwamba huoni tatizo, mi pia unakuwa unanivunja moyo bwana mganga.
Kabisa. Sasa kijana, mimi sitaki kula chochote chako, kwa sababu huyo mgonjwa unayesema hapa hayaonekani matatizo alionayo.
Naam.
Kwa hivyo ukweli wake ndo naweza kumponya. Mimi nakuomba rudi nyumbani, umwangalie, umuulize vizuri, atakueleza. Mwambie afunguke, asiogope, na huo ukweli wake ndo naweza kumponya
Kiza na we ni chako, ulokuja na hili ni chako.
Si changu. Mimi nimefikiria ni mtu mzima waelewa, lakini we pia hata ufikiri.
Kama hilo ndo lolijia, fanya nini? Ondoka. Manake mimi sitaweza, sitakubali kabisa mimi kuuza kiwanja cha Nusra.
Sasa wenye wao haja yako ataka kuuza peke yako utumie hizo pesa.
Nenda, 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 nenda.
Haya, kula mwenyewe hizo pesa, lakini hautendi haki. Pesa baada tugaje tuze kiwanja, wewe umekiganda cha kwako.
Ha? Hivi kiwanja cha mwenyewe hivi basi ankuja basi ameng'ang'ana kiwanja kiuzwe, tugawanye pesa. Alokuambia mimi nina haja na hizo pesa za hicho kiwanja nani?
Hapana, huwezi nibeba mgongoni. Acha tu tutafute pesa tutaenda.
Lakini ile mitego niloiweka ile. Mimi mwenyewe sasa hii kila nikikaa huyu amekuja. Yaani nazubaa namna hii. Kila nikikaa mimi namuona tu usoni hivi, lakini nikifungua jicho hivi hakuna mtu.
Kwa hivyo una maana kwamba ukweli wake ndio tiba yake.
kabisa.
Kwa hivyo kuna kitu ananificha mgeni wangu.
Kuna kitu anakuficha, kwa hivyo naomba urudi ukamuulize tena mara ya pili, msisitize, asiogope kukueleza, na ukweli wake ndo naweza kumponya. Akikataa, kesho, siku yoyote, muda wowote, anaweza akatuacha.
Usijali tutaenda.
Wewe unachelewesha mambo. Wewe twende zetu.
Ah, sawa.
Kwa hivyo nyie asema ukweli huo leo leo.
Ukifika tu nyumbani usiogope kumuuliza, akwambie. Usiogope kabisa, mimi nakusisitiza. Sawa kijana?
Sawa sawa babu.
Sawa sawa. Nenda ufike nyumbani na kuombea na kuangalia utakapofika nyumbani.
Sawa sawa bwana mganga. Sawa sawa.
Sawa.
Samahani kaka.
Bila samani.
Ah. Wewe ni mwenyeji wa hili eneo?
Ndiyo, mimi mwenyeji. Niwasaidieje?
Sisi tulikuwa tunaulizia Make Karama.
Wah, Mama Karama. Namfahamu, namjua.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba utupeleke, maana tumekuja pale kwa kina Nusra, lakini tumpata mlango umefungwa. Ye kuna wakati aliniambia anaishi kwa Make Karama. Sasa kama una wakati wa kutosha, mimi naomba utupeleke.
Wakati nao, sababu hata nilikuwa naenda kwa marafiki zangu kupiga story nao, lakini naweza peleka, twendeni.
Basi itakuwa vizuri.
Hamjafika huku.
Unajua sisi tukija wote tunabaki kule kwa Nusra kule.
Oh, kina Nusra kule juu.
Kwani unamfahamu Nusra vizuri?
Namfahamu vizuri Nusra.
Basi shemeji yangu mimi.
Oh, wewe ndio yule mwenye bibi yake alipotea.
Huku mahali ni mbali kumbe.
Ah, huku ni hatua. Hata ndo wale kule.
Shemegi.
Naam. Kumbe ni wewe shemegi.
Tumefika. Vipi? Niambie Kenga.
Safi tu vipi?
Wajua shemegi, tumepitia pale nyumbani tukapata kumfungwa. Na tulikuwa tunahitaji kwa Make Karama.
Hilo hata halina shida.
Usijali, Make Karama umefika.
Kwa Make Karama ushafika.
Maana tumemwona ubwa mdogo, tukaongea naye akasema basi twende niwapeleke. Sasa sijui tumefika karibu ama bado ni hatua maana
Ah, usijali, tushafika ni hapo mbele tu.
Sasa ni kama bahati nzuri nimeonana na nyinyi.
Ah, usijali.
Hiyo ni bahati nzuri, lakini umetupata njiani, tunaenda kuchota maji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Wewe tuende zetu ukatusaidia kuchota maji, alafu tukupeleke.
Tangu lini wageni wakaenda chota maji?
We.
wewe acha ushindani wewe. Unajua naongea na nani mimi hapa?
Shindani gani?
Wewe mke wangu, nipeleke mke wangu hebu.
Ah.
Kwani mimi sikujui wewe?
Achana naye, twende.
Kumbe Ukenga ni mshindani hivi?
Ah, yuko hivyo huyo.
Tabia yake.
Mzoee tu. Twendeni.
Ni wapi sasa njia?
Ni huko.
Twendeni, njia ndio hiyo hapo.
Shemegi kwa mtoro sana shemegi yangu.
Lakini alikuwa sisi tunaenda kuchota maji.
Lakini sasa simtupeleke. Wewe Kenga wewe.
Sasa Nusra unasemaje? Nikungoje hapa ama
Nisubiri hapo naye.
Huyu ana mume wake wewe, utajipanga wewe.
we, wacha mambo yako.
Hey. Wafikiri ukimgoja atarudi saa na mume wake.
Hakuna, hata mimi ninakuja huko. Mambo gani?
Mimi shemegi, mimi nilijua utakuja lakini nimekaa sana muda mrefu, sijui kwa nini.
Ah, si wajua kule ni mbali shemegi.
Alafu
Mbali gani? Mimi nilikwambia tuende.
Nyaize anakutafuta.
Ah, nitakuja.
Nyaize anasema ni amekutamani sana yani. Wewe mwenyewe ufikiri kabisa kurudi yani.
Ah, usijali nitakuja shemegi.
Hata mimi nimekutamani sana huko.
Ni hapa?
Ni hapo tushafika, karibuni.
Kwani mmetoka mbali sana?
Basi watu. Sasa unakuelewa ni kule maskani Kenga.
Karibuni. Mama! Mama!
Bea?
Kuna wageni.
Haya, naja.
Ah.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Mama, mbona wasalimia unasalimia?
Watu wa wapi hao?
Na watu wa huko chini wakasema wanakutafuta.
Wanitafuta?
Eh.
Haya, mwanitafutia nini tena leo?
Mama, kuna mengi sana ambayo yametuleta hapa. Ndio maana tunahitaji kuzungumza nawe.
Tena mwakumbuka vizuri?
Kwa maana hilo ndio kubwa ambalo limetuleta hapa mama. Mama, mwanzo samahani. Na pia nashukuru kwa kuwa umechukua muda wako na unatusikiza. Mama, mimi nakumbuka kabisa kuna mambo mabaya ambayo sisi tulikufanyia. Unanielewa kabisa. Na pia nakufahamu mama kama mamangu pia. Maana mzazi si wa mtoto, si wa mzazi, si wa mtoto mmoja, na maanisha si mtoto mmoja, ni wa kila mmoja. Wewe ni mamangu pia. Mimi kuna wakati nilikaa na mwenzangu. Tulikaa tukaongea, tukaona si vyema kuna jambo ambalo tulikufanyia mama. Tukaona ni bora tuje tuombe radhi kwako. Sasa ndio maana leo tumeamua kufika hapa mama, naomba tusikize na utusamehe pia.
Mama, kwa kuwa tumeamua kuja hapa kwako, unajua kila mmoja ako na changamoto zake. Sisi tuko na changamoto zetu ambazo zimetukumba, ambazo tunaona vitu vyetu haviendi vizuri. Na tukifikiria, unajua katika maisha ukikosea mtu mzima akikupatia laana, unaweza kuteseka na ukateseka kabisa. Sasa tumefikiria pengine tukaona venye tulikukosea, pengine ulitamka jambo lolote, ndio maana linatusumbua, ndio maana tumekuja kwako. Tunakuomba msamaha mama.
Na kikubwa zaidi mama.
Sasa Nusra, si twende zetu basi. Washafika.
Twende.
Wale tukisharudi hapa tukiwapata sawa, kama tumewakosa basi haina neno.
Mimi nadhani unanifahamu mama vizuri. Mimi ni mume wa Nuru ambaye nimemtafuta sana, nilimtafuta mpaka sasa hii, yani sijui yuko wapi mke wangu. Sasa mimi nilikaa nikafikiria, nadhani pia hii kutompata inaweza kuwa pia inachangiwa kutokana na ile haukuridhika kitu tulichokufanyia mama. Sasa naomba tusamehe, naomba tusamehe.
Kwa hivyo kwa akili yako wewe oda Nuru mimi ndio nilimpoteza?
Sina maana hiyo mama. Lakini maana yangu ni kwamba mimi nahisi kutupatia radhi zako huenda tukapata wepesi wa kumpata Nuru.
Yaani wakati ule mlikuwa na ujasiri, ujasiri kweli. Na ujasiri wote. Kwa hivyo sasa ndio mwaniambia niwasamehe. Mimi niliwasamehe tangu kitambo, tangu ile siku mimi niliwasamehe.
Ni sawa, lakini tulikuwa leo tunataka kusikia kutoka kwako hata kama ulitusamehe. Wajua wakati ule tulikuwa na hasira kwa sababu mwanao kuna kitendo alichonifanyia hapo nyuma kilinidhalilisha pale kijijini. Na hicho kitu ndio kilinipelekea mpaka nikafikia nikakukosea heshima.
Kwa hivyo ukaona mlivyokosana na mtoto mwenzio uje ulipize kwangu mimi mzazi, si ndio?
Hasira mama, naomba unisamehe. Ni hasira.
Haya, sikizeni. Mimi kama ni msamaha nimewasamehe, lakini hili jambo mimi niliona limenizidi, nikamhusisha mwanangu Karama. Kwa hivyo hapa mpaka nije nimwambie Karama, nisikize kauli ya Karama.
Lakini mama, mbona ulifanya uamuzi wa haraka kulipeleka huko?
Nyinyi mbona mlifanya uamuzi wa haraka kunifanyia vile mlivyonifanyia? Mlikaa chini mkafikiria kweli?
Lakini unajua mama, wewe ndo mzazi.
Oh.
Wewe ndo unaweza kuamua kitu na ukaja ukamuelezea hata Karama.
Kwa hivyo amua kwa hilo.
Nimewaambia siwezi mimi, kama ni msamaha nishawasamehe. Maanake itakuwa haina maana mimi niseme nimewasamehe tu na Karama hajui lolote. Mkikutana na Karama kule afanye vile anavyojisikia kufanya. Kwa hivyo mimi mpaka nije nimketishe chini Karama, nimwambie Karama hai, alafu mambo yataisha.
Samahani kidogo Nusra.
Wasemaje sasa?
Basi ni sawa. Ni sawa. Na pia kuna jambo lingine mama, alikuwa hilo si muhimu sana lakini nataka niongee.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu Nusra mama.
Nusra na nini tena?
Hili ni jambo la heri. Sababu mama, kuna maneno pia mnasikia pale kijijini ambayo mimi hayaridhishi. Inasemekana kwamba mimi sasa sishughuliki tena kumtafuta mke wangu. Licha na hayo ni kwamba nimemwacha Nusra mpaka anaishi kwa Mama Karama. Sasa mama, mimi nilikuwa na ombi. Ombi langu ni kwamba nilikuwa nataka nije amchukue Nusra nikaishi naye.
Mimi kumchukua Nusra si mimi niliyomfuata. Nusra mwenyewe alichagua na uamuzi wake na akaridhia kuja kwangu.
Samahani Nusra, nilikuwa nataka kuongea naye kuhusu ile jambo nilikwambia.
Hilo jambo lako sijapata jibu bado.
Unajua Nusra, ukiniambia hivyo yani uumiza sana moyo wangu. So kuna wakati hata nikuja kwenu kuja kuangalia nikapatana na dadako ule, utaona yule dadako?
Kasichana.
Na nikapata kasichana alinitukana sana yani. Kwa kuwa yani sikusikia vizuri.
Kusema kweli mimi kwa wakati naopitia sasa sidhani kama naweza kuwa na mpenzi.
Lakini Nusra, unajua ukisema hivyo kuwa na mpenzi yani tutakuwa tutashauriana mambo mengine yenye huwezi kuyafanya peke yako. Kitu kama hivyo. So
mimi sina hata penzi. Sina hata chembe chembe ya penzi kwako.
Useme hivyo Nusra. Naomba nikubalie.
Mimi sikupendi, wasichana wapo wengi sana. Wasichana na mimi.
Nusra, yaani unaumiza sana moyo wangu Nusra.
Na mimi nikampokea kama mama na nilimchukulia kwa heshima kulingana na vile nilivyoishi na mamake. Mamake alikuwa ni rafiki yangu. Wasikia? Tuliheshimiana mpaka wakati alipoondoka. Kwa hivyo nikaona ni heri amekuja ameamua kwamba aje kwangu na mimi nikampokea kama mwanangu. Na kwa hilo la kusema kwamba Nusra nimwache aje kwako, ni mpaka Nusra mwenyewe aamue uamuzi wake. Kama vile nilivyojibu la kwanza ndivyo hivyo jibu la pili. Jibu la kwanza ni mpaka Karama, jibu la pili mpaka Nusra mwenyewe aridhie kuja kwako.
Nusra. Nusra, naomba yani unielewe, nakupenda sana.
Kusema kweli, mimi na wewe naona hali yetu ni moja. Sote twalishwa. Hata nadhani tukiwa sote itakuwa matatizo tu ya nziji haya. Maana wewe bado walishwa, mimi nalishwa.
Siseme hivyo, unajua inaweza kuwa pamoja, Mungu naye akaleta baraka zake. Huwezi jua.
Sidhani.
Nusra.
Na mimi nijue ya kwamba akija kwako atakuwa salama kiasi gani.
Tutafurahi kama atakubali kuishi kwangu. Ni sawa mama, pia nashukuru kwa kuwa umetuelewa. Sisi acha tukuache na tutapitia mara kwa mara hapa ili tupate jibu kamili. Sawa mama.
Lakini mkumbuke siku zote uamuzi wakati wa hasira, hasira haiamui kitu. Kwa hivyo wakati wote usichukue hatua yoyote wakati uko na hasira. Wakati wowote kaa chini, tuliza hasira yako, tuliza ghadhabu yako, alafu uchukue hatua. Au vinginevyo mtakuja kujipata pabaya na hamtaamini.
Tangu nilivyokuacha mpaka sasa bado uko hapa tu.
Mbona hauna maji?
We acha tu. Yaani kule nimefika kule maji yamechafuliwa kabisa. Hayachoteki. Si unaona?
Twende nyumbani.
Hem, twende zetu huko.
Sasa nikuelewe vipi?
Ah, mimi sina haja na wewe.
Alafu we dogo.
Naomba tusamehe mama, maana nafsi ilitusuta ndio maana tukafika hapa.
Ah, mimi sina la ziada.
Basi ni sawa, mimi naomba tukuache endelee na majukumu yako.
Ni sawa.
Sawa basi, Nusra akirudi naomba mwambie.
Mimi nitaongea naye.
Sawa.
Sawa.
Ah, kwaheri mama.
Ndamanya kamanya kumanya huyu.
Vipi, mbona sikuelewi? Kuna matatizo gani hapa?
Na wewe pia ufuate mambo yako, unaelewa kivipi sasa? Kwani uona nini wewe?
Nifuate mambo yangu? Naona nini?
Ah, ndio hivyo tayari ufuate mambo yako.
Ukiachwa achika.
Na wewe pia biashara yako ya kuiba masufuria uache.
Alafu we dogo wewe.
Bana kwenda.
Wacha kunikumbusha mambo mengi wewe. Mambo yaliyopita. Unasikia? Huyu dogo vipi huyu? Muda wote basi amesimama tu hapa. Ah. Nusra, hebu ningoje mwanzo. Sasa Nusra, mambo gani sasa hayo unaofanya hapa?
Lakini mimi yule kijana hata sijamkubalia.
Hujamkubalia? Masaa yote haya mmesimama?
Sijamkubalia, yeye mwenyewe tu mking'ang'anizi.
Ah. Wachana na vitoto vidogo hivi, vitakupeleka wapi hivi? Hmm? Sasa endapo huyu utamkubalia, mtafanya mambo yenu, uingie mimba. Wewe utaenda wapi wewe? Eh? Mahali kwenyewe umefanya tu kusaidiwa pale kwa Mama Karama. Eh? Akikufukuza Mama Karama utaenda wapi?
Lakini mimi sijamkubalia.
Eh. Hujamkubalia?
Eh, sijamkubalia.
Basi sawa, kama hujamkubalia iwe hivyo hivyo na usimkubalie.
Ah, sawa.
Mtoto mdogo yule atakupeleka wapi? Achana naye.
Sawa.
Twende zetu.
Ah.
Ah, shemeji. Ah, basi sisi ndo tunarudi hivi.
Mbona mapema?
Ah, sielewa tena kule hivi basi tutafika usiku. Si karibu.
Ah, nyinyi fanyeni hivi. Nyinyi mngebaki mkalala hapa mkaenda kesho. Mimi nitawarausha.
Juzi hapa alikuja Boni na yule mwenzake.
Boni?
Boni.
Boni?
Boni huyo huyo Boni.
Wajua ukimtaja Boni wanishangaza. Alipajuaje hapo?
Mimi walifanya kuletwa.
Oh. Aliletwa na?
Jana Nusra na ni Kenga yule. Fikiri Kenga.
Na Kenga?
Eh.
Haya, walikuwa wanalipi? Manake wale.
Haya, walilokuja nalo. Waniambia mama, tumekuja kuomba msamaha.
Nuru. Nuru jamani, ulikuwa wapi siku zote? Wapi siku zote Nuru?
Wewe miaka 5 sijapata mtoto. Ila nyinyi mmepata mtoto. Nipe mtoto. Nipe.